Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Mkurugenzi Kinga Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto Zanzibar, Dr. Salum Muslim amefanya mazungumzo na viongozi wa wilaya ya Kaskazini B Unguja kujadili mwenendo wa ujenzi wa kituo cha afya Donge Vijibweni ambacho ujenzi wake umesimama kwa muda mrefu, hali inayopelekea kituo hicho kutoa huduma katika mazingira magumu. Akizungumza katika kikao maalum cha mapendekezo ya kumalizwa kwa kituo hicho kilichowakutanisha viongozi mbalimbali wa wilaya hiyo, amesema ipo haja kwa viongozi kuungana kwa pamoja katika kuboresha, kuimarisha huduma za afya kwa kuanza ujenzi kwa baadhi ya maeneo ili kuondosha tatizo kwa wananchi na waendelee kupatiwa huduma katika mazingira stahiki.
Kubwa hasa kuna kituo cha Donge kile, na hiki kimo kwenye hii safu. Kile kituo kinafanya sasa hivi sisi kwenye hii wilaya tuna vituo 11. Kwa hivyo tayari wananchi wanasumbuka. Kibanda tuliwapeleka pale kiko hali si nzuri kwa kutoa huduma, na hasa ukizingatia maradhi tuliokuwa nayo sasa hivi. Sasa chochote kilokwamisha kile kituo, basi tushirikiane kukirejesha kwenye hali yake. Juhudi zilizopita pale si ndogo, na kile sasa hivi kikimalizika kitakuwa kituo kizuri sana katika wilaya. Sasa lakini kulikuwa kuna mitihani yoyote ile ambayo kama ipo, basi tufikirie masuala ya kuwalenga wale wanyonge wananchi, tunawakosesha huduma kwa sababu pengine tukitatuana tu tunaweza tukalimaliza. Sasa mimi nimekuja hapa kutoa mapendekezo kwamba kila siku kile kituo kikikaa vile kilivyo, tunamkosa mama mzazi, tunamkosa mtoto, tunamkosa mtu, inawezekana mmoja, lakini pengine ni baba huyo, pengine ni babu, pengine ni bibi, na pengine kuweko kwake kungefanya matokeo yakatokea vile. Sasa nyinyi ndio wakuu wa hii wilaya, ni macho yangu kwa hapa ndo nyie. Sasa tusaidiane, tuwarejeshee wananchi huduma yao pale, na hii tuifanye kama vile haraka iwezekanavyo.
Mkuu wa wilaya Kaskazini B Hamid Seif Said amesema ni vyema kuanza kwa ujenzi kwa kutumia rasilimali zilizokuwepo kuweza kutatua changamoto za upatikanaji wa huduma za afya katika wilaya hiyo.
Wilaya, mimi nitakuombeni kwa sana, hebu tupeane ile cost structure, yani nini yenu nzima, sawa? Ni kwamba bwana, hii ndo cost yetu, tunataka hapa mpaka hapa tufanye hivi. Wao wanaenda mbio na sisi tunakwenda mbio. Sasa tukifika hapo, mtu ambaye alofika atakwenda kumwambia jamani, huku tushafanya, tushafika hapa, kwa hivyo tusaidieni kwenye mengine. Sawa jamani? Kwa sababu kama si hivyo itakuwa ile ndoto ya alinacha, hatufiki. Tutakuwa vile vile tunazunguka. Lengo letu si kufanya nini? Kutatua lile tatizo. Sasa kama hivyo tunavyosema, tunaumia sote kwamba mjomba wangu mimi ahangaishwe hapa apelekwe Mnazi Mmoja, wakati hapa anaweza kutibika. Kwa hivyo hiyo hiyo tuichukue. Kwanza tuje katika hizi rasilimali zetu tulizokuwa nazo za wanani, za wabunge na wawakilishi.
Akitoa ufafanuzi kuhusu kukwama kwa ujenzi wa kituo hicho, katibu wa jimbo la Donge Haji Hamis Haji ameeleza kuwa viongozi wa jimbo wamekuwa wakijitahidi kufuatilia ujenzi huo huku wakitumia nguvu za wananchi na wahisani mbalimbali ili kuweza kumaliza tatizo hilo.
Tukamwambia injinia rudi tena katufanyie thamani ya kimasikini ili wananchi wa Donge kama ulivyozungumza mkurugenzi wapate kupata huduma hapa. Akaenda akakaa akatuletea milioni 95 kama sisahau, 95, akatuletea milioni 95. Mheshimiwa DC, milioni 95 kwenye milioni 46 bado hujafanya kitu. Tukakaa tena, tufanyeni nini? Tukasema tuwaombe TASAF. Tukawaandikia barua TASAF, Katibu wa mfuko wa mwakilishi, tukawapelekea TASAF Zanzibar, wakapokea barua yetu. Tuliwaomba watumalizie kituo, ikiwa tuna milioni zetu 46 zipo, na tuliwapelekea pale, tunangoja jawabu yao. Okay, wakija wakituuliza nyie mna shilingi ngapi, tuambie tuna 46 milioni. Mheshimiwa, niseme tu jengo lile sisi hatulali. Kama nyinyi mnapokea taarifa ya kalamu kwamba watu wa Donge wanapata dhiki kiafya, sisi tunaona ule uhalisia. Hakuna kiongozi hata mmoja wa Donge anayelala kwa jengo lile. Sasa tunapata tabu sana kuliko afsa ulivyolipokea wewe, kwa sababu yake wale wanaopata dhiki pale ni ndugu zetu, watoto zetu, wazazi wetu na aila zetu. Niseme tu mheshimiwa, hiyo ndo taarifa sahihi ambayo tuliyomalizia kituo kile, na hiyo tumefikia mimi, mbunge, mwakilishi na madiwani wetu wanalielewa hilo.
Mwenyekiti wa chama cha CCM wilaya Kaskazini B Unguja Ali Hamis ameomba viongozi wa wilaya hiyo kuwa na mashirikiano katika kuendelea na ujenzi huo, kwani kukwama kwake kumepelekea kupata shida za matibabu.
Kwa sababu tuna vituo ambavyo vina changamoto karibu vyote, na kwa kweli mimi nimepata picha ya kusema sasa tunaelekea kwengine, kwa sababu tukikaa pamoja kwa mashirikiano na tukaweza kushare idea kila mmoja alionayo na tukafikia pahala hapa tunafanya, mimi naamini hatutaharibikiwa, na ndo naamini hii ndo adhima ya serikali kwa wananchi wake. Kwa hiyo mimi kwenye hili la Donge niseme tu kwamba tunajitahidi sana na palipobaki si pakubwa. Kwa hiyo niwaombe tu viongozi, tukubaliane eneo moja, tukubaliane tumalize kituo kiliopo kwa uhalisia wa haraka ili huduma ziendelee, halafu baadaye tukae chini tena kuona kwamba hayo mengine tunayafanyaje, kwa sababu kwenye resho ya vituo vya afya sisi katika wilaya Kaskazini B tunataka kujenga kituo cha afya cha wilaya ambacho hichi kitabeba vile vituo vyote. Manake kama hivi vitaboreshwa, manake huku shida itakuwa ndogo, lakini pia itakuwa imepata msaidizi wake huyu hapa. Kwa hiyo hivi vitu tulivyo navyo, manake tukiviboresha vitatusaidia sana. Kwanza tuende katika uhalisia wa ujenzi na hasa hichi kituo cha Donge, kwa sababu kinabeba population kubwa na kwa sasa wananchi wetu wanapata shida sana. Kwa hiyo tukistendi kukimaliza kile, mimi nadhani tutakuwa tumeenda pazuri zaidi.
Naye diwani wa kuteuliwa jimbo la Donge Fatuma Saleh Ukindo ameomba viongozi hao katika uendelezaji wa kituo hicho ni vyema kuanzwa kwa chumba cha kujifungulia kina mama, kwani kina mama hao wamekuwa wakipata tabu wakati wa kujifungua.
Mimi nilikuwa naomba kile chumba tu kimoja cha kufanikisha kujifungulia akina mama wa Donge, ndo kama unavyotujua si eh? Basi mheshimiwa, japo kikatengenezwa kile na hicho choo kinachosemwa, ili kina mama wakapata kujifungulia pale pale. Wanapata tabu kina mama, lakini wale walokuwepo pale angalau wakapata kujifungulia pale, kwa sababu tunapata tabu kwanza kutoka kule ukenda Kivunge, ukifika Kivunge unampeleka mtoto wako tena we mwenyewe humuoni huyo, wala husikii kuna nini huko, tabu kubwa sana ile mheshimiwa. Basi tunaomba kile chumba tu, kwa sababu hawa mahonda hawa wengine usisikie wanakuja kule kule Donge. Basi tunaomba kitengenezwe kile chumba cha kujifungulia, mbali hizo pesa zetu tulokuwa nazo za mwakilishi na mbunge.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.